Siku hizi watu kupotea macho imekuwa ni kawaida, mtu kukuambia sioni vizuri imekuwa ni kawaida. Watu kuvaa miwani ya kuletea, yani ile kukuwezesha kuona vizuri, ni kama sasa imekuwa ni kawaida sana kuliko kitambo. Kitambo mtu alikuwa macho tu yanaisha nguvu ukishazeeka, lakini sasa hii watoto hawaoni vizuri, yani watu wengi wako na tatizo la kutoona. So hii chumvi nyeusi hii pia inakusaidia kuleta mwanga kwa macho, kwa sababu iko na madini mazuri sana yenye ikiingia kwa mwili yetu inakuwa nzuri na inafaidi miili yetu sana. Iko na iron, iko na calcium, iko na manganese. Kwa hivyo ni nzuri na ina madini mazuri sana yenye tukitumia itatupatia pia faida, kwa sababu ni kitu natural na ni kitu ambacho yani natural, vitu natural zinakuanga na madini mazuri kwa sababu haijapita mahali ikatolewa vitu fulani, iko tu venye Mungu alitengeneza. Kwa hivyo tutumie tu benefit, si ilitengenezwa juu yetu, tutumie tu benefit kuoga nayo tukitaka yani ni nzuri, ni nzuri ukitumia. Na wamama pia msisahau, ni vizuri kukuanga na tuchumvi kama tu kwa nyumba, unaoga nayo, na inasaidia sana mwili na ngozi inakuwa nzuri na inakuwa ina tighten misuli pia. So Assalamu alaikum guys, poleni sana kwa video ya jana. Hiyo video ya jana nilikuwa nachukua ya kwanza, alafu kukakuwa na sauti fulani, so nikasema wacha ni irecord tena. Kwenda kurecord nikasahau kutoa hiyo sauti ya kwanza ndio ibaki ya kurecord. Sijui kama umenielewa, kwa sababu kuna sauti zingine zikiingiliana kwa YouTube hazikubali. So hivyo ndio nilikuwa nafanya, but pia ile haraka haraka sikuwa pia nimetulia vizuri. Na guys, venye mimi nawaambianga ndio hivyo, tunakuanga bado kwa majukumu na kwa sheria kali. So chumvi ndio hii yenye nilikuwa nikiwaambia. I hope nitaweza kuelezea vizuri, na niliwaambia faida ya hii chumvi ni nyingi sana. Maybe hata kuna yenye sikusema jana, maybe utasikia nimesema saa hii ushindwe mbona jana kusema hivi, kwa sababu faida ya hii chumvi ni nyingi. Sasa kwanza wacha tuanze na faida za kimwili. Hii chumvi ni chumvi nyeusi ama black salt, sea salt ya. Hii ni nzuri kwa chakula. Sawa, ni chumvi tu yani guys, ni chumvi unatumia pia kwa chakula, na ni nzuri kwa watu wenye wako na pressure, lakini usikule nyingi, kula tu kiasi juu hata chumvi haufai kukula nyingi. Sawa, ni nzuri kwa mifupa, inatia mifupa yako nguvu, na ni nzuri kwa watu wenye wako na shida ya arthritis. Hii chumvi ni nzuri kwa nywele. Sawa, inafanya nywele yako ikuwe strong na igrow haraka. Sawa, ni nzuri kwa ngozi. Unaweza ukachukua chumvi yako kama hii kiasi, sijui kama utaona, si ndio? Alafu unatia kwa maji yenye unaoga nayo na ukaoga mwili nayo, ina cleanse, inatoa. Kwanza wenye wako na inaitangwa bathtub, unaweka hii chumvi tu kwa maji, sawa, pale kwa maji, na unaenda sasa unatulia hapo, unatumbukia hapo kwa maji sasa, unakaa tu pale. Ni nzuri sana, inafungua mpaka ututushimo tudogo tudogo twa ngozi, inaingiza hewa. Ni nzuri, ni nzuri pia kwa tumbo, kama maybe uko na tumbo yako iko na shida, ni nzuri, na pia inasaidia ulcers kupona. Sawa, ni nzuri. Kwa hivyo hii chumvi unaitumia kukula, ni nzuri. Unachana ile chumvi ingine na unatumia hii. Kuna chumvi aina nyingi na hii ni mojawapo wa zile chumvi nzuri kwa sababu imetoka tu kwa bahari direct. Sawa. Na nikasema ni nzuri kwa uso, unaweza ukachota kiasi ukakuwa unaoga nayo uso every day every day, ni nzuri. Lakini kwa ile video ingine nilionyesha usipake hivi direct. Kuna watu wanapakanga hivi direct, sijui ngozi yako itakuwa aina gani, but mimi nipake hivi direct. Mi hata uanga nishawaambianga uanga si scrub uso yangu kwa sababu I think uso wangu ni sijui ni inakuanga tu na shida na ibembelezanga. Sawa. Kwa huo upande sasa tumemaliza. Kwa matumizi ya kukula ni nzuri kwa wale watu wako na arthritis, kama uko na vidonda vya tumbo ni nzuri, lakini usitumie nyingi. Obvious, ukitumia chumvi nyingi inaweza ikapia ikaamusha pressure yako, lakini ukitumia chumvi venye inatakikana inakuwa ni kama inakutibu. Sawa. Kwa hivyo wakati hata uko na pressure unaambiangwa uangalie chumvi, kwa sababu chumvi hizi chumvi tunakula zinakuwa Zinakimbiza damu zetu, na pia wakati mwingine chumvi pia zinakuwa zinaharibu kidney, na hii ni nzuri kwa liver. Mtu ako na hii inaitangwaje, roho na liver, na ni nzuri pia kwa heart. Mtu mwenye ako na shida ya moyo ni nzuri ukitumia hii kama kwa chakula. Sijasema tuikoroge ukunywe, unatumia tu kwa chakula kama kawaida venye unatumianga chumvi ile ingine, but sasa hii ndio utakuwa unatumia, utaona mabadiliko ya mwili wako. Sawa. Sasa tuende kwa upande wa hiyo upande ingine ya yani sitaki kusema ati kujikinga na hii, kwa sababu hii ni mwenye kukinga ni Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, lakini Mungu ametia baraka kwa baadhi ya vitu. Sawa, kuna vitu zenye unaweza ukazitumia, lakini pia unajua una trust Allah, Mungu yani ndio sisi tunamwitanga Allah. Hii chumvi unaweza ukachukua pia kachumvi kidogo, sasa tu kidogo, bora uweke tu chumvi, sasa tuweke chumvi nyingi kwa maji yako yenye unaoshea nyumba na ukaosha nyumba nayo, ni nzuri. Hii chumvi inatulizanga mavisirani, mashetani, majini, watu wa roho mbaya, watu wa kukuwekea fitna, watu wako na vitu vyao, hawataelewana na hii chumvi. Na ndio unaonanga ukienda kwa bahari unatulia. Mashetani wanaendanga kutulia kwa bahari kwa sababu bahari ina vitu nyingi sana, mojawapo ni chumvi. Mimi hii siri nilijua through sister ya boss wangu nikiwa Dubai. Mama mwenye alikuwa ametuajiri alikuwa na kelele ingine ilikuwa ya kawaida, na ni mimi tu, hiyo kelele ilikuwa inaenda tu direct kwangu. Nafanya kazi vizuri, kila kitu nafanya vizuri, lakini bado ana complain. But baadaye nilikuja nikajua ilikuwa ni kwa nini, na niliwaambia siku yenye mtaona nimetoka Gulf nitawaambia. Kwa hivyo kwa saa hizi sitasema kwa sababu kuna sababu. So huyo sister yake alikuwa ananipenda na hakuwa anaona ubaya wangu, na alikuwa everyday ananiambia ningepata mfanyikazi kama wewe, ai, ningefurahi. Mpaka by the way akaenda kutafuta Mwafrika, lakini alikuwa Mghana na bado akapata mpoa. Juu alikuwa anaona ni kama Waafrika tunafanya job vizuri, so kuna kitu ilikuwa inakula nyingine huko chini. Na ndio niliwaambia hizi kazi, kama uko mahali kazi mahali popote, hakuna mwenye anataka mafanikio yako, ama mtu akiona uko close na boss ama mnaelewana na boss wako, anatafuta venye atavunja hiyo relationship. Unaona, na mtu atafanya chochote. Unaona, na ndio nawaambianga mna stick kwa maombi everyday, unajiombea Mwenyezi Mungu akukinge na shari za binadamu. Yaani shari ni kama hizo fitina, mtu kama ako na vitu zake, Mwenyezi Mungu akukinge. Na njia rahisi wa mama, nilisema juu mimi wa mama ndio maviewers wangu wengi. Tusikuwe wavivu kuamka usiku na kuomba. Juu mashida zote sisi ndio zinakujanga zinaangukia. Mashida zote, na sisi ndio tunakuanga tumebeba pati kubwa ya kulea watoto. Unaona, sisi ndio yani tuna tegemezi kubwa sana kwa kuombea watoto. Mwanaume ataenda kutafuta maybe hata wakati mwingine atakuwa na time, lakini wewe amuka uombee huyo mume wako, ufanyie dua watoto wako na nyumba yako. Sawa? Kwa hivyo mama, tusikue wavivu kuamka kuomba. Hii chumvi, chukua chumvi, weka kwa maji. Weka tu kwa maji yako. Sitaki kuguza vitu hapa. Maybe mtu anaweza ona akadhania vibaya. Weka maji kwa chumvi yako, kwa maji, then fanya dua, omba. Ukiomba ile maombi unaomba, Waislamu mnajua. Sasa naongea hivyo tu kwa ujumla ndio Mkristo anielewe. Ile maombi unaomba, si Waislamu tuko na zile dua powerful ama maombi powerful ya kukinga tunajikinga na shari na mashetani na vitu kama hizo. So wewe ukiifanya dua yako, si maji ndio ino umeshaiweka chumvi, pulizia hiyo maombi kwa hiyo maji. Sawa? Ndio Mungu, hiyo maji Mungu ataitia baraka juu hiyo maombi itakuwa na nguvu ya hiyo maombi, na pia utaambia Mwenyezi Mungu ile nguvu ameweka hapa kwa hii chumvi. Kama hiyo chumvi, hii chumvi wange inatuliza masheito, inatuliza watu wakienda kwa bahari. Ambia Mungu aijalie pia itulize hiyo maeneo huko.
Unaona, kama kuna mtu anakuja na vitu zake chua, but chumvi ni Mungu na trust, si chumvi. Ukitrust chumvi na trust Mwenyezi Mungu haitafanya chochote. Sawa, ambia Mungu akupatie ile baraka iko hapa kwa hii chumvi na vitu zako zenye unaona kama kuna vitu zina unasumbuana na watu hapo, kama ni mashetani wote waweze kuteketea, yani mtu asikuje, mashetani zisikusumbue. Biashara yako, kama uko na biashara yako, fanyanga dua, ombeanga maji, then unaenda hiyo maji unamwaga, ukifagia unamwaga tu hapo kwa biashara yako, na unaambia Mungu ile kitu nataka, Mungu lete customer, nipatie hivi, nipatie hivi, kinga biashara yangu, hata waizi wasikuje wasiibe, vitu kama hizo. Sawa, ndio mnasikianga kuna siri kubwa katika mafanikio, na hakuna mtu atakwambia alifanya nini akafanikiwa, lakini njia ya kufanikiwa tu Mungu ndio uanga anafanikisha mtu, kwa sababu Mungu akikufanikisha hiyo ufanikio inadumu. Unaona, usikimbie ati kwa wachawi, usikimbie hapa na hapa kwa shirki, ufanye shirki, hiyo itakusaidia siku mbili, then itakuletea shida ya milele. So hii chumvi nikawaambia kuna watu wanatumianga hii chumvi kwa njia ya ushirikina. Sawa, kuna watu wanatumia vibaya hii bado chumvi, but mimi hizo vitu zenye wanafanyanga hazinihusu. Mimi najua kuna vitu Mwenyezi Mungu amezitia nguvu na uwezo, maybe una vitu zingine mashetani hawapendi. Kwa mfano kama unapata huku Uarabuni, wenye tuko Uarabuni, kuna tumiti fulani tunapandangwa kwa nje ya mlango. Wenyewe wanasemanga mashetani wachawi hawapendi hiyo harufu. Kwa hivyo si vibaya, Mwenyezi Mungu si ametupatia sisi tutumie tuweze kujikinga nayo. Kwa hivyo si ati unajikinga na hiyo, but Mwenyezi Mungu ameijalia, tumia ile baraka yenye Mwenyezi Mungu ameitia hapo, ni kama tu hii chumvi. Sawa. Sijui kama mnanielewa. Kama kuna maybe mahali nitakuwa nimekosea, unaweza ukanikosoa nikarekebisha. So chumvi ni nzuri, uoge nayo. Alafu wamama, mimi nawaambia sikosangi kuwaambia kakitu kenye najua kanawasaidia. Unaona hii chumvi ni nzuri na tighten muscles. So wakati unaikula ina tighten muscles. Muscles zako zinakuwa tight, uso inakuwa tight, na muscles zile za zinakuwa tight. Kitu yote ina tighten muscles, ina tighten mpaka huko kwa zinakuwa tight. Juu hiyo huko kwanza ndio kuna zile muscles zenye zinafaa kutaiteniwa. Uso yako hii inakurudisha young hii, kwa sababu ina tighten muscles. Usiwahi danganywa na mtu wa mama ati uweke kitu paka cream paka hii ati itakutighten. Hakuna, hakuna kitu yote yenye itakutight kula itighten muscle mwili mzima, kwa sababu hizi vitu mnaambiangwa enda upake, enda uweke maji ya gloves, enda uweke maji ya hii, uweke kwa hii, hata kama itakutight wakati umeanza umeingia kwa show, ile unyevunyevu yako, ile nini yako, ukishaitoa hiyo nini bado inarudi ile hali yake yenye huku unapenda. Juu si unaelewa? Ama mwanaume akishaingia tena itakuwa tight wakati hizo vitu zenye mnaekanga itakuwa tight hiyo wakati, hata ukipaka cream itakuwa tight hiyo wakati, lakini wakati utatoa ile flu, ile unyefunyefu itapanuka, so haitakusaidia na utakuwa umeweka hizo vitu na zimetoa wale maaskari wazuri. Hata wao maaskari wanasaidianga kutighten. Sasa ukiwatoa unabaki unakaa bakuli, unakaa kitu yenye hata haieleweki. So mi nawaambianga watu wanakujanga wananiuliza, Zamzam, ni nini tunaweza tumia tu tighten vi yetu? Mi naambianga mtu kitu yote yenye ina tighten muscle unakula, si kupaka, unakula lazima itakusaidia ku tighten muscle, alafu kufanya mazoezi. Guys, kwa mfano kama unaweza kuwa na kapeti mzito kwako kwa nyumba, iroll ama mtungi ya maji, alafu unajaribu kuipush hivi na mguu. Unaona? Wakati unasukuma kitu mzito na mguu hivi, venye unaona kama walalo hawajuangi kubeba maji na mgongo kama sisi, wana isukumanga hivi, unasikianga muscles zimetight. Na hizo muscles zikitight inasaidia pia kutighten Thighs na inasaidia kutighten hizo muscles zingine. Mimi ndio njia yenye naweza waambia, ama uende ufanyiwe surgery. Lakini kitu yoyote utaambiwa paka, ingiza. My sisters, haisaidiangi, inatoanga maskari wazuri na unajiharibu vi yako, unaitoa ladha, kwa sababu ukishatoa bakteria wazuri kalas, utakuwa kazi yako tu ni infection infection. Hiyo story maybe tunaweza iongelea siku nyingine juu nime tighten, nime mix sasa akili yangu iko kutighten, nime mix vitu na hatukuwa kwa hiyo section, but wakati imefika ya kutighten hii ndio maana imeleta hiyo story, kwa sababu kitu yote unakunywa inakutight, ina tighten muscles zako, ina tighten huko chini. Hata wanaume mnahitaji kukua tight, si unakuwa tu hivyo kibelenge. Wanaume pia wanafaa kukua tight, ndio wanajua kukaza zile wherever. Sijui kama mmenielewa. Tena mnaona video ya leo tumeongelea vitu nyingi kushinda ya za jana. Sahii sina time but niko relax, nime relax kidogo. Sawa. Hata sahii kesho tukiongelea hii chumvi, tutaongea vitu zingine bado tofauti zenye sijasema leo, kwa sababu iko na faida nyingi. So wamama, ni kwa nini usichukue hii chumvi utumiange? Kwa nini? Alafu mimi sijasema uingize uoshe nayo kwa kei. Sijaiambia mtu afanye hivyo, kwa sababu utatoa masikari wazuri. Na kuna watu wanatumia hivyo, watu wanaosha nayo. Sawa, itakuwa tight lakini utatoa masikali. Kunywa ni halali, ni nzuri, kunywa tu. Na si kukunywa. Sasa hata ninachanganyikiwa. Eka kwa chakula, kula, itaenda itakutighten uso kila mahali, muscle mahali pote kuna muscle ita tight, na muscle zenye uanga zinaanziwa kutight, kutaiteniwa ni za huko chini, utajipata uko tight. Mimi nimeenda. Wamama, najua mmenielewa zaidi juu nyinyi ndio mnakuanga ma viewers wangu wa mama. So hii chumvi ni nzuri, ni tu riara, pesa hakuna. Umesikia? Fanya maombi, tumia hii chumvi, oga nayo mwili, ujicleanse, ujitoe uchafu. Hata mwenyewe utaona venye mwili yako utafeel, utasikia kunogoka, yaani utasikia umerelax. Juu pia ni dawa, ina baraka. Hakuna visirani, hakuna mashetani watakukaribia. Wale mashetani watakukaribia, labda wakuwe ni mashetani wazuri, kama kuna kuanga na mashetani wazuri ama majini wazuri watakukaribia. Wenye hawana shughuli na wewe, tufaidike. Hii tuliletewe na Mwenyezi Mungu, ni kwa nini tusitumie tufaidike? Guys, wacheni tufike hapo. Kama hii video utapenda, i like, subscribe, ndio tuendelee kuwa pamoja. Nawaambianga nina vitu nyingi na you never know ni siku gani nitaziachilia. So wewe ni usubscribe, finya hiyo kengele ya notification, nikiachilia ka video inakupata tu hapo kwako. Sawa? Na Mungu atatubariki sisi wote. Shukrani.